Tunaupokea uzima wa milele tukiwa duniani.
No.
Yaani wewe upokee uwezo wa kuishi milele duniani, alafu zile raha za milele ukazipokelee mbinguni. Wanatufundishaga, hata mimi nishafundishwaga. Yaani wewe duniani unampokea Yesu uzima wa milele. Ila maisha mazuri duniani uyapokee, ila utaenda kuishi kwenye raha na umilele wapi? Mbinguni. Kama uzima wa milele wa mbinguni unaopokea ukiwa duniani, kwa nini zile raha za milele za mbinguni usizipokee duniani?
Amen.
Yaani duniani wewe una madeni, au unataka kuwa kama yule maskini aliyekufa akaingia mbinguni? Alipoingia mbinguni alienda kukaa kwenye nyumba ya mtu, kifua cha Ibrahim. Yule maskini alipoingia mbinguni akaenda kukaa kifuani mwa nani?
Ibrahim.
Ibrahim duniani alikuwa tajiri kama mimi, kama wewe.
Yeah. Come on.
Na unajua Ibrahim utajiri wake ulikuwaje? Utajiri wa Ibrahim ulitokana na mke wake Sara, alikuwa pisi kali, dada mzuri. Mfalme akamtamani Sara, akamchukua, akaingia naye ndani. Mungu akamtokea usiku akamwambia, mwanamke huyu usimguse. Mwanamke, maana huyu mke ni wa nabii, ukimgusa hakika utakufa. Mwanzo sura ya 20. Mungu anamwambia yule mfalme Abimeleki, mrudishe huyo mwanamke, mpe na fedha, mpe na eneo, mpe na vitu, akaishi. Ndiko utajiri wa Ibrahim ulipoanzia. Utajiri wa Ibrahim ulipoanzia ni pale aliporejeshewa kilichoibiwa.
Amina.
Mwezi huu tunarejeshewa vilivyoibiwa, ndipo utajiri wetu unapoanzia.
Yeah.
Hilo ndio neno la kinabii ambalo Mungu amenipa nikwambie leo.